Ambaye yupo kwenye himaya ya Zinja, basi humtokea ugonjwa wa ajabu mara moja.
Bora mwanaume ulivyorudi. Mimi nakaa nyumba ina vumbi, nashindwa kukaribisha wageni wangu vizuri. Milango hii haieleweki. Kwani tusiweke madirisha mazuri ya aluminium?
Punguza basi sauti mke wangu, jirani atakusikia.
Jirani ndio vizuri asikie ili wewe upate funzo. Mama Kobelo ana madirisha mazuri ya aluminium, milango Mama Fatuma, lakini nyumbani kwetu unashindwa kukaribisha wageni. Hivi uko serious kweli? Mimi kama huwezi kunibadilishia madirisha mazuri na milango, bora niondoke kwetu.
Subiri mke wangu. Ah, madirisha ya aluminium na sijui milango ya aluminium tunapata wapi?
Tunaipata kwa Kijango Aluminium.
Saa hizi mke wangu, saa hizi.
Kijango Aluminium anapatikana masaa 24, huduma zake zipo vizuri na masaa 24 haya anaweza kukufanyia deliver popote pale unapotaka, unapata huduma zake kwa gharama nafuu kabisa. Kijango Aluminium ndio suluhisho sisi la muonekano wa nyumba yetu.
Ah, twende kwa Kijango. Sasa mke wangu,
Piga kazi, piga kazi vijana.
Tumefika hapa ndio kwa Kijango Aluminium.
Hili dirisha limetokea au bado?
asante.
Karibuni Kijango Aluminium. Hapa Kijango anajishughulisha na masuala ya kutengeneza madirisha, milango, makabati, kitu chochote ambacho kinajihusisha na masuala ya kioo ama aluminium, Kijango anajihusisha nacho. Karibu sana bosi wangu.
Mimi nataka huu mzigo wote.
Vijana, haya haya haya.
Kijango Aluminium ni mkombozi wa matatizo ya nyumba zote, kuanzia madirisha, milango, makabati na kila kitu ambacho kinahusiana na aluminium. Kijango ni mbora wa matatizo hayo. Je, anapatikana wapi?
Eh bwana, usiulize mara mbili. Kijango inapatikana Gongo la Mboto, maeneo ya Ulongoni B, mwisho wa bajaji. Ama unaweza ukapiga simu kupitia namba hizo hapo zinazoonekana hapo mbele. Eh bwana, tunatengeneza mpaka mtu wa kioo shenzi.
Ah, mgango, wewe unajua Kijango Aluminium ni suluhisho la matatizo.
Ubaya, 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 ubaya.
Nyie mliuleta mkautaka, sasa na wajibu, hakuna kukimbia.
Kwanza shoga yangu si uko unamkataga Mzumeni, imekuwaje tena?
Sio nimekwambia nilikuwa nampenda penda ni yani kwa mkatakata sitaki nataka, lakini kashangana na moyo wangu tena jamani. Yaani akinionea ile siku ambapo alompodoa sio kumbuka. Tangu kuchamba ile siku, kwani nisamee shoga yangu.
Sasa. Ah, usijali shoga yangu.
Nisamee sana.
Sasa leo hapa nataka nikupodoe wewe. Hey.
Nimeenda
Yaani Mzumeni mwenyewe akikuona kwanza atadata.
kaniambia, oh, mimi sio kwenye kaza kaza tu, lakini umependeza siku kama nini. Nenda kanipodoe tena.
Eh? Au sio?
Au utake zile nywele sitaki uziweke tena. Nataka uniweke style fulani vile mtindo amazing, au sio?
Eh, usijali shoga yangu. Na kupamba hapa mwenyewe Mzumeni akikuona, hey, anasema umejilemba wapi? Umejilemba wapi baby? Hey.
Nionekane kama Zuchu.
Yaani leo shoga yangu hapa anavyokulemba shoga yangu, ukipita huko Zuchu Zuchu, yaani nakulemba Zuchu wenyewe ingii ndani.
Oe.
We, wewe Mzumeni yenyewe akikuona atasema umelembwa wapi?
Niambie mama.
Umwambie kwa shemeji yangu, na wewe ukipata hela sio unanisahau. We, maana hapa nimeacha kazi zangu ya kulemba yeye.
Nyie mliuleta mkautaka, sasa na wajibu, hakuna kukimbia. Yeah.
Ah, bibi Kipompi.
Shaanza hivyo. Ah, niambie ndugu wangu.
Safi, vipi hali?
Safi tu mzima.
Ah, mimi mzima.
Ah, niambie mama Kifundi.
Bibi Kipompi.
Umetokea
Nimetoka kwako.
kweli?
Eh?
Ah, mimi nimekuja hapa sasa, nimekuja bustanini kutazama tazama mboga hapo kwenye mboga na sikumkuta. Nilikuwa nataka majani ya maboga.
Na naona majani yanavyostawi.
Haya, niambie ndugu wangu.
Bwana, nimekutana na Bwana Kiza. Yalionikuta. Yaani mimi mwenyewe nimechoka. Yamenistaajabisha. Siamini nilichokisikia. Ananiambia kwamba aliitwa kwa chifu na aliyoyakuta kwa chifu anaonekana kwamba mimi na wewe ndo tunaosababisha madhara katika hichi kijiji. Chifu amegundua kuwa Mwamvua yuko kwenye hichi kijiji na nyinyi ndo watu ambao mmempokea Mwamvua na mmemficha. Kwa hiyo
Ah, Mariamu.
Shoga yangu hapo hata Mzumeni akikuona haulizi mara mbili mbili.
Dada.
Haya. Fanya haraka basi twende.
Tulia naye shoga yangu, mbona haraka sana. Mwisho wa siku mzumeni yenyewe hapo uharibu makeup ichuje, nionekane mimi tena mbaya. Tuliaga hivyo hivyo. Mimi mume wangu mwenzangu kasha nikatazaga mambo haya. Ah, kanishasahau kabisa. Ah, ngoja basi niweke tutoke.
Fanya haraka huko. Hey. Yaani leo nita yaani leo ndio leo, sema kesho muongo. Yaani leo Zuchu ndio mimi.
Haya shoga yangu, safari.
Yaani
Zuchu wangu mwenyewe. Mpaka nakuonea donge nakwambia, sema mimi mume wangu akinikuta shoga.
shoga hata shekule naona nyuna.
Hata mimi naiona.
Unaonaje shoga?
Haya, mvage hivyo viatu tuondokege.
Ah, shoga yangu twende.
Yaani leo shoga yangu hapa.
Sasa kama umefunga hivyo wewe na yeye.
Hai mdangu kuku mgeni huyu shoga yangu.
Ah, twende.
Mimi naona usiende mbali sana. Kweli hilo jambo lipo. Chifu alituita mimi na Kisa tukafika mpaka pale, na kweli ametukanya. Anasema Mwamvua yupo na sisi ndio tunamkaribisha. Akiwepo na yeye Kiza mnafiki huyo, anarudisha rudisha mambo nyuma. Na yeye pia yumo kwenye kundi, tuko watu watatu, mimi wewe na Kiza. Na amesema mtu yoyote atomwona anaye Mwamvua basi atakula naye sahani moja, na atafanya kitu kibaya kama alivyofanyia Mwamvua. Mimi sijui alifanya nini, anajua mwenyewe. Nikamwambia sana, nikajaribu kumsihi bwana, kwa nini usimsikilize? Akakataa katukatu. Na hayo mambo ya Kobero yanajitokeza sasa hivi, mimi sielewi, nazidi kuvurugwa. Yaani nazidi kuvurugwa mama nani, yani Kivunde. Yaani sielewi hata nifanyeje. Yaani matatizo juu ya matatizo kijijini kwetu cha Chekeleni sasa hivi kimechafuka. Ubaya umezidi kuwa ubaya. Sijui hata unafanyaje au tunafanyaje.
Yaani mimi mwenyewe kwanza unajua nilichoka mpaka nikamuuliza maswali. Yaani ninachokisikia hiki yani kwamba yani sielewi au nimechanganyikiwa mimi. Ndio hivyo hivyo unaposikia unacho yani ndio uelewe hivyo hivyo. Nikamwambia sasa mimi inawezekanaje hili swala? Mbona mimi mwenyewe sijui? Kuna siku mimi nilikwenda kwa Kiza. Si unanielewa? Kwa ajili ya maswala haya, na nikamwambia sielewi huyu mtu kafikia wapi, kwa sababu hata yeye bibi Kipombe kakutana naye tu njiani kaona 1 2 3 na hivyo. Kwa hatujui kafikia wapi. Sasa unaamua nipa tuhuma za kuonekana mimi na bibi Kipombe tunajua na ndio sisi wapokezi wa kumpokea Mwamvua. Mimi nimechanganyikiwa dada, sielewi chochote.
Sasa yote tuyaache. Mimi naonaje uende kijiji kile mchoendaga miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma yalitokea haya ukasafiri. Mimi naona bora usafiri. Kile chakula kijiji gani kinaitwa huko ulikoendaga mara kwanza?
Nilienda Chiponda.
Uende kule Chiponda. Uko tayari ukafuatilia ile dawa.
Sasa hilo ndio ilikuwa inanitoa kule nije kwako. Nije kukuelezea haya na lingine nije kukwambia dada, mimi naomba unipe ruhusa nisafiri. Nikafuatilia ile dawa. Nikirudi hapa najua tukishaipata ile kila kitu kitakwenda sawa.
Sawa, mimi sina jinsi, nimekuruhusu na kwa roho hii moja. Naomba uende ufike salama, na naomba ujilinde. Na kuomba Mama Kivunde ujilinde, safari ni hatua.
Sawa dada. Sawa dada.
Uende uko salama upate kurudi kijiji chetu cha Chekeleni kiwe na amani.
Tena atakuwa Chekeleni kweli kabisa.
Ubaya wote uishe. Kwa sababu itapofika tu ile dawa basi ubaya wote utaisha.
Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri. Haya. Haya dada.
Oh, si mliuanzisha wenyewe ubaya, sasa mbona mnataka kulia?
Bye.
Haya dada.
Ubaya, si mmeutaka wenyewe ubaya, hakuna leo kukimbia. Ubaya, nyie mliuleta mkautaka, sasa na wajibu, hakuna kukimbia.
Yaani shoga yangu nilivyojipodoa hivi, yaani mzima lazima kinyona date tu. Yaani sasa hivi mzima nimemweka hapa. Hivyo basi jana akaniambia nijipodoe nipendeze kama siku ile, ndio maana nimekufuata shoga yangu, umenipendeza kama hivi. Yaani kinyona tu.
Mama umependeza.
Asante. Lazima changie shoga yangu.
Ah, shemeji.
Niambie shemeji.
Ah, safi.
Poa mzima.
Angalia mambo.
Poa. Mzima.
Niambie shemeji.
Afu nimekumbuka. Ile siku ulikuja nyumbani shemeji, usiku Karia Chuma alirudi.
Ah, taarifa sina. Wala sijaonana naye.
Ndo karudi siku ile ile usiku.
Basi naenda hivi mara moja, ila nikirudi nitapitia nyumbani. Na ile safari ile tunataka twende wote na wewe. Nahisi kama wewe ndio vizuri twende wote watatu.
Itakuwa vizuri sana tukiongozana shemeji.
Basi sawa, haina shida shemeji. Nikirudi tu nitapitia nyumbani.
Haya. Naona wapenda nao mmekutana.
Shemeji naye una dogo.
Ah, ngoja basi niwaachie nafasi muongeongee basi kidogo.
Hamna wa shemeji.
Haya. Niambie Mzumeni.
Fresh vipi?
La kukicha hamuishiwi na majungu. Binadamu nyie, kwani mnataka nini kwangu? Maana kila kukicha hamuishiwi na majungu.
Kiza! Ujio wako hapa nimekufuata wewe. Nisikilize kwa makini Kiza. Muda sio mrefu yatatokea maafa makubwa sana hapa kijijini. Kesho utaitwa na chifu.
Safi. Jana tulikutana mimi nilipokuwa nipendeze.
Wewe kupodoa nani?
Shemeji yako.
Sio nimekuuliza kwa ubaya, nimekuuliza tu. Na nia njema na yeye. Na shemeji yangu ndio kupodoa.
Shemeji yako.
Hivi, ona.
Sasa taratibu. Wewe mimi nywele zangu jamani, Mzumeni kama napendeza hivi sasa nikwambie. Hebu nisikize basi kwanza. Sio kila siku Jumamosi, sio Jumapili. Hata na kasali moja ile ile au badilisha.
Ngoja, wakati unapodolewa hivi, ulijiangalia, uliweka hivi nywele yako.
Ah ah. Kwani imekuwaje? Ndio kama sio kwa
Yaani kisura kimekuwa fi. Kama shemeji yangu mimi ndo amekupodoa hivi. Amekupodoa hivyo minywele hivyo. Basi umefeli, tafuta mtu mwingine.
eh?
Haijanivutia hata kidogo. Shemeji naenda.
La kukicha hamuishiwi na majungu. Binadamu nyie, kwani mnataka nini kwangu?
Ah, shemeji baadaye.
Na kuna kitu ambacho atakwambia. Kitu atakachokwambia mimi nitakufuata kwako.
Mwamvua ambao anafuatafuata sana. Alafu huyu atakuwa Bikipompi huyu anamficha kwake huyu. Itabidi wapeleleze hao Bikipompi na Kimu. Utawezekana huyu kafikia kule.
Shikamoo Kiza.
Ah, jambo.
Jambo.
Kuna kitu chochote umekiona?
Hivyo shida gani wewe?
Kwani vipi shoga yangu?
Vipi mimi kunipoda hivi kwa mpaka mfano nikataa? Kweli kwa design hii mimi kweli kwa design hii bani mimi ukatalewa kwa kijijini kweli? Eh, ulivyonifanya hivi mpaka shemeji yako shaka kunitaka mimi wewe. Yaani nakwambia hivi nakuchukia. Sio kwa design kunifanya mtu kama hivi. Sema nyewe mniambia leo umependeza, umependeza leo akikuona hivi au sio na kufananisha maana huko kupodoa.
Sasa shoga yangu.
Ubaya, ubaya, ubaya. Ubaya, ubaya, ubaya.
Hapana mzee wangu, sijana chochote.
Eh?
Sijana chochote.
Eh?
Hapana, sina chochote mzee wangu.
Unaona kwa?
Nataka bingande.
Usipende kutembea eneo hili kwa watu wakubwa, unakuja kumuonywa eneo hili sio zuri.
Sawa mzee, sawa.
Tunadukia damu. Ah, faa kabisa una kibi mambo akikuona utapona eh. Nataka kama napita pita na mamvua yuko hapa atakuacha salama kweli wewe?
Oh, si mliuanzisha wenyewe ubaya. Sambona mnataka kulia ubaya. Si mmeutaka wenyewe ubaya. Hakuna leo kukimbia ubaya. Nyie mliuleta mkautaka, sasa na wajibu, hakuna kukimbia. Ubaya, ubaya, yeah, yeah. Ubaya.
Zawadi,
Kaundime we.
upo?
Nipo mambo.
Mimi niko poa, sijui wewe shoga yangu.
Vipi shoga yangu haya na mifuko wapi? Maana sijakuona kijijini kwetu muda.
Mimi naenda hapo kwa dada, naelekea kwa dada hapo, maana si unajua.
Kuna nini tena?
Wewe acha tu shoga yangu matatizo.
Na matatizo gani?
Yule shemeji yangu mara leo tumbo, mara leo sijui busha, hata eleweki.
Kwani una taarifa yoyote? Mbona shemeji yako kapona?
Kapona?
Akapona nani? Mbona ndio sisi?
We dada, samani.
Asikiliza bwana.
Amepona?
Sikiliza kwanza, tuondokeni kwanza. Maana muda wetu hapa.
Hata shoga yangu, unaonaje ukanisindikiza?
Hamna. Kau.
Tuondokeni mara tucheleweshe.
Mimi nikutakia safari njema. Naenda kwenye shughuli hapo kwa maisha mwenzako na wai.
Maliza maongezi tuondoke. Tunachelewa, siwezi tunajua mbali.
Unavyoniona nishaka kusale ndo naenda. Wewe nenda tu mwaya, usijali.
Kapona leo?
Ah, shoga yangu.
Sikia wanasema kapona.
Haya, safari njema mwaya.
Tutajua huko tunapoenda.
Dada mwenyewe kaa dishi limeyumba.
Kuniuliza hivyo vipi? Kajioneni wenyewe.
Wenyewe hodi.
Utakuwepo kweli?
Jamani, hodi humo ndani.
Chande,
Karibuni.
asante ndugu yangu.
Dada. Makubwa.
Hivi ndio.
Vipi Mzumeni?
Shemeji, karibuni dada.
Hivi ndio.
Ah, kali ya chuma mtu akupotea.
Karibu mdogo. Asante dada.
Ndugu yangu hapa nimebaki mdomo wazi, nashangaa.
Unashangaa kitu gani tena ndugu yangu?
Kwanza nikae maana nishachoka sasa.
Hata kutukaribisha.
Ndugu yangu
Ah, kali ya chuma mzee kuyayuka.
Ina maana huyu ameondoka bila kuaga.
Chande.
Ina
Mzumeni ndugu yako, asubuhi tu saa 11. Yaani tunaangalia tunatoka nje mimi na mke wangu tafuta huku, tafuta huko nyuma, hakuna mtu. Saa 11 tu mtu kaondoka. Hata kutuaga kweli ndugu yangu.
Hivi Chande, huwezi ukajifikiria ndugu yangu niondoke bila kuaga mpaka zawadi ulioniletea mkeo ni bebe?
Ah, kwani mtu unaambiwa kitaisa anaweza kaondoka na zawadi yake.
Ndugu yangu mimi nimekutana makubwa.
Makubwa wapi ndugu yangu?
Chande ndugu yangu, ile siku tumelala humo ndani. Nilipofika hapa mimi nilikwambia ndugu yangu, hapa kuna mkono wa mtu, na yule mtu alikuwa hatari. Yule mtu kweli anajua. Ndugu yangu mimi nimefika nyumbani, mizigo yote, sio mizigo tu, mpaka mkeka ambao tumekunja na mke wangu tukaweka ndani, tumelala kwenye mkeka salama, mizigo yote mpaka ikofia imewekwa hivi.
Ah, gari ya chuma. Kwa hiyo unataka uniambia umekuta photocopy?
Ndugu yangu, wewe unachukulia utani kama labda nakudanganya danganya, mimi nakwambia ukweli. Yaani hata ukikaa ongea na mke wangu muulize kilichotukuta.
unajua kuna vitu vingine ukimhadithia mtu mwenye akili timamu anaweza akaona kama mchezo.
Kabisa unachokiongea ndugu yangu hapo nakuunga mkono. Yaani unaweza ukaona Chande mimi kana nakudanganya. Hiyo yote 9 10 baba hapo mimi mwenyewe na staajabu hapo.
Ah.
Vipi?
Ah. Eh bwana. Yaani wewe mwanangu kwani haushu.
Mbona hapo ndugu yangu mimi nishakuelezea wewe, mbona hapo hutaki kunielezea vizuri hapo?
Sikiliza. Au mambo mengine tutazungumza. Mimi bwana hapa sio mkaaji.
Kwani ndugu yangu mzee, si atuambie wote.
Sikiliza bwana, wewe utataka hapa tuongee mpaka kesho. Mimi hapa sio mkaaji. Ngoja mimi nikishaondoka wewe si unalala?
Mimi lazima nilale kwa hali hii, lazima ulale.
Nitazungumza. Wewe mwili wewe muite tu shemeji bwana ni mwage na ondoke zangu.
Mke wangu. Mke wangu Nonje.
Abe mme wangu.
Ah. Njoo bwana, shemeji yako anataka kuondoka huku.
Shemeji mbona mapema jamani?
Mimi hata sio mkaaji.
Shemeji.
Huyu bwana ndugu yangu kumbe kaja huku sela yake anataka kulala. Alafu mimi hata nyumbani kwangu sijapacha vizuri.
Ah, nawe si ulale shemeji tu.
Ah, nyumbani kwangu sijapacha vizuri.
Au kuna mwenzangu namuwahi huko. Ah, shemeji karibu.
Sasa hiyo. Haina shida. Sasa ndugu yangu, tuonane siku nyingine.
Ya. Haina shida Mzumeni bwana. Mimi sikuelewa nini.
Mzumeni, shambani kwangu kule upitie.
Shemeji.
Usicheke hivyo ndugu yangu, wewe ndio ungekuwa ile asubuhi ndio mimi unaamka hapo nyumbani kwako wewe.
Hapana, kwa kweli shemeji kuandaa mapema jamani, mmekimbia shemeji.
Hapana, ni twende ndani bwana. Hamna hiyo bwana.
Hivi mdogo wangu ana kazi ya kuniuliza uliza tu jinsi mume wangu alivyopona, lakini siwezi kabisa kumwambia chochote, maana nishaeka nadhiri kwa Mzumeni kwamba sitomwambia mtu yoyote. Kajitahidi sana Mzumeni wa watu kutusaidia, kwa hiyo siwezi kumwangusha. Hii siri itabaki kuwa kati yetu tu, na hata akiniuliza tena mdogo wangu siwezi kumwambia kitu chochote kile.
Ah, ila sawa. Ngoja niende nikamfuate maana ana kazi ya kuchezea chezea maji tu mwenyewe pa. Hebu turudi nyumbani kwanza. Maana huku mtoni tushakaa sana.
Dada, mimi mwenyewe nilikuwa nimechoka, nishindwa tu kukuambia.
Na kuonyesha onyesha mazingira na wewe muda mrefu huku ushapasahau. Juu huko nao watakuwa washarudi.
Hivi dada, naomba nikuulize swali kwanza. Hivi shemeji kaponaje ponaje?
Wewe acha tu mdogo wangu. Mimi mwenyewe hata sielewi kinachoendelea. Yaani siku hiyo nakumbuka mimi niko nje, yeye yuko ndani. Ghafla tu kapiga mikelele huko ndani. Kukimbia mbio kwenda ndani ndio namkuta kama vile mnavyomuona. Amepona kabisa. Hana tumbo wala bushi.
Ina maana hujampeleka sehemu yoyote?
Ndio hivyo mdogo wangu, yaani hiko ndio kilichotokea. Sina chochote cha kukuelezea.
Haya. Lakini dada, kwa kuwa nyinyi mnaendelea vizuri wewe na mmeo, mimi nimeona bora leo niende kijijini, maana mume wangu kashaharibu kule kijijini kwetu.
Na nyie mambo yenu hayaishi tu.
Sema dada, mume wangu kelele hatari.
Mwambie apunguze kelele, yule mgogo naye yatamkuta mambo, shauri lake.
Ndio hivyo kashaharibu huko kwa chifu. Kwa hiyo inabidi tusikae sana huko, turudi kule. Tumwambie chifu wetu tena. Asija akazusha jingine, ametoroka.
Haya sawa mdogo wangu, hebu twende zetu basi.
Haya bwana dada, naona mimi nikirudi tu hapo nikaambia kali ya chuma tujiandae tuondoke.
Haya mdogo wangu, twende.
Mambo.
Mzima sijui wewe.
Sasa naona leo umejimaliza.
Hapana, Mzumeni. Sikiliza basi. Kile ambacho uliniambia nifanye, nimeshakifanya.
Kwanza unajijua wewe mzuri sana. Kipindi chote iko nakusumbua, nakupenda nini ulikuwa. Yaani nilikwambia kabisa nataka mke wangu alikuwa anajiogopa, sio unakataa kataa nini.
Hapana, sio hivyo. Unajua sisi wanawake lazima tulinge. Kwa hiyo uweze kutuona siku nakukubalia, lazima nilingelinge sijui nini, si unajua tena ni maji.
Kusifia kidogo tu anza kujimaliza. Sema sikiliza sasa. Mimi nataka wewe mke wangu. Sema ulikuwa unakataa kataa, sema leo umekubali. Fresh. Kama inawezekana twende wote mtoni tukafue.
Sawa jamani. Sijikufua jamani.
Bwana Mzumeni, naona mna enjoy kabisa ile.
Naam.
Hamna hata wasiwasi kabisa kwenye himaya yangu. Mna enjoy yani.
Kwani kuna tatizo?
Wewe tatizo ulioni, si ndio eh?
Mimi sioni tatizo lolote.
Hamna shida eh? Je, unaweza ukaniambia Kobelo yuko wapi?
Mimi sijui chochote kuhusu Kobelo.
Najua kabisa wewe Kobelo unajua alipo, ila unajishaua kuficha ficha kwenye himaya yetu. Sasa unaweza ukaniambia Kobelo alipo?
Sio nakuficha, wewe mimi nipo na mpenzi tumetoka zangu huko nyumbani tunaenda zetu kufua mtoni. Sasa unaambia habari za Kobelo mimi nakuelewa.
Sawa, najua kabisa nitalijua hilo swala, si unanificha? Naona umeamua kumstiri mtoto wa watu, si ndio?
Sasa nimemstiri, mtoto mwenyewe ananielewa.
Naona umeamua kumhurumia, kumstiri mtoto wa watu. Hongera yako, hongera yako kijana wangu, ila mwangalie sana huyu kijana, unajua kutunza.
Sawa.
Mimi si Laiti ingekuwa imani yangu ningeibadilisha. Si ni jitu hili amenifuatilia mara kibao tu.
Umpendi basi waelewi mama kuulizana vipi?
Sasa ni mimi, si mwenyewe kilele chake tu. Kwani si mara ya kwanza hii. Yaani hii kakuona wewe tu kaanza kuzuga. Yaani kila mimi ananikoneza, ananichumu, ananigeuza cha filmu kwa chapati hapo jikoni.
Achana na mambo tu. Ondoke.
Sawa.
Vipi? Kwa maji anawasha. Inuka mzima inuka. Toa nguo.
Mimi naumia sana Aisha.
Toa nguo sasa. Au ameweka upupu wa maji. Mbona si? Jikaze. Sikiliza. Mimi bwana nenda nyumbani. Heshima yako chifu.
Hii chifu, ugonjwa kweli umekuwa mkubwa.
Chifu, naomba nisaidie chifu. Bado tunateseka.
Ni bwana.
Kijana, bado nalishughulikia hili.
Chifu. Sawa chifu.
Ufumbuzi utapatikana muda sio mwingi.
Mpaka lini chifu? Bado tunaumia mpaka lini?
Nenda kutafuta dawa huko.
Sawa sawa.
Sawa.
Huu kweli ugonjwa mkubwa sana. Tulifanya ili swala liishe haraka. Cheki wanaimaya wanavyoteketea kama hivi chifu wangu. Na maana kwamba tulifanya haraka haraka chifu. Cheki mwanaimaya anapoumia.
Kiza ameleta maafa makubwa sana katika himaya yangu. Sasa twende tukaangalie dawa huko.
Kweli.
Mmenichokoza siku nyingi, ila nakaa kimya, so kama siwezi kuongea. Safari hii mmezingua, msonijua leo ndo mtanijua. Awamu hii msisubutu kuleta ndondo, maana leo hatoki mtu. Oh, si mliuanzisha wenyewe ubaya, sambona mnataka kulia ubaya, si mmeutaka wenyewe ubaya, hakuna leo kukimbia ubaya, nyie mliuleta mkautaka, sasa na wajibu, hakuna kukimbia. Ubaya, yeah, yeah. Ubaya, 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 ubaya.